Kuna vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ndicho kipengele mama, kuongeza usalama wa miliki za ardhi. Katika hili kuna takribani dola milioni 71.9 ambazo zitatumika kuhakikisha wananchi wasiopungua milioni 2 katika maeneo yote ya mradi nchi nzima wanasajiliwa ardhi yao. Maana yake ardhi yao inapangwa, inapimwa na kumilikishwa. Lakini hapa tunatarajia kwa upande wa vijijini zitatolewa hati zisizopungua 500,000, zile hati za kimila. Kwa hiyo kijijini kule nako watapata hati za kimila. Lakini kwa upande wa mjini tunategemea kutoa hati zisizopungua 1,500,000. Kwa hiyo sasa upande wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi tupo kwenye upande huo wa mjini ambao hapa tunatarajia pia tutatoa hati kadhaa. Lakini kipengele cha pili cha mradi wetu ni kujenga mifumo ya usimamizi wa taarifa za ardhi. Hapa tutaleta ile mifumo ya kidigitali ya kuweza kutoa huduma za ardhi. Kama mmesikia Dar es Salaam na Dodoma tayari wananufaika na hati za kielektroniki na mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo hapa katika halmashauri pia ya wilaya ya Bariadi watafaidika kwa kuunganishiwa mfumo wa kielektroniki. Tena mfumo ulioandaliwa saizi ni wa kisasa ambao utamwezesha mwananchi hata akiwa nyumbani kuweza kuomba huduma badala ya kwenda kupata huduma katika sekta ya ardhi kwenda kupanga foleni katika ofisi za ardhi. Lakini pia kutakuwa na kuandaa ramani za msingi, kujenga kuimarisha mfumo ya upimaji katika halmashauri. Wale wataalamu wa upimaji huwa wanaelewa kuna kitu kinaitwa geodetic network. Ili kusudi uweze kupima, hata kama mnapima korido ya barabara muijenge, lazima kuwe na alama za kuanzia. Kwa hiyo mradi huu utasambaza hizo geodetic network ili kusudi shughuli zote zinazohitaji upimaji katika halmashauri hii gharama yake ipungue na tuwe na taarifa ambazo pia ni sahihi zaidi. Lakini pia kujenga mfumo wa kielektroniki wa uthamini katika masuala ya ardhi. Wengi mnahitaji uthamini kwa ajili ya kukopa, wengine wanahitaji kwa ajili ya kugawana mali na vitu vingine. Kwa hiyo kutakuwa na mfumo wa kidijitali. Lakini kipengele cha tatu, kutakuwa na uboreshaji wa mifumo ya usimamizi sekta ya ardhi, ambapo hapa mradi huu utajenga majengo 25 katika ofisi za mikoa za Wizara ya Ardhi. Nadhani wale ambao tuna muda mrefu kidogo mnatambua zamani ilikuwa ukiomba huduma ya ardhi unaenda makao makuu kupata hati. Lakini sasa hivi serikali yetu ya awamu ya sita imerahisisha, imesogeza huduma hizi mpaka ngazi ya mkoa. Wewe wa Bariadi ukiomba hati hapa unaenda ofisi ya kamishna msaidizi, hapo unapata hati yako. Sasa hivi ukiangalia yale majengo bado hayajawa na capacity ya kuweka mifumo ya kisasa. Kwa hiyo mradi huu pamoja na kupanga, kupima, kuwamilikisha watu, pia tutajenga majengo makubwa 25 ya wizara katika mikoa 25. Tumeitoa Dar es Salaam kwa sababu tayari tuna lile jengo kubwa. Kwa hiyo hapa katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi, kwa sababu pia ndo mjini, tutahakikisha tunajenga jengo la ofisi za wizara ngazi ya mkoa ambazo itawarahisishia wananchi wa mkoa wote wa Simiyu hata ambao hawanufaiki na mradi huu kupata huduma za ardhi kiurahisi. Lakini pia tutaweza kuwezesha mabaraza ya ardhi na nyumba. Tunatambua umuhimu wa mabaraza ya ardhi na nyumba katika kutatua migogoro, malalamiko ya ardhi pale yanapokuwa yametokea. Kwa hiyo tutahakikisha tunayawezesha mabaraza haya ili kusudi mashauri yanapofika katika mabaraza hayo yachukue muda mfupi na wananchi waweze kuitumia ardhi yao wakiwa na amani.